بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd, tunaendelea leo pia na kitabu chetu kiitwacho Alwajiz fi Aqidati Salafi Salih Ahli Sunnati wal Jamaa, kitabu kizuri Alwajiz, kwa kweli kitabu Alaziz ni kitabu kizuri, kimezungumzia aqida za masalaf, ikakuletea nazo kwenye nguo yake ya laidi, nguo yake nzuri ambayo utajua aqida ya masahaba bila ya uchovu. Hichi kitabu tukufu Islam tumeshakuwa na darasa nacho kadhaa, zinafika hata darasa 10. Tushakuwa nacho darasa takriban 10 tukizungumzia aqida ya masalaf. Kwa kweli tumefaidika mengi na tumejiwekea peni kabla ya kuanza, tunakumbusha kauli za ulama wetu wakubwa kama Sheikh Al-Fauzani, mara nyingi tushamleta akitamka hili neno, anasema fa idha aradta an tattabia salafa labudda an ta'rifa tariqatahum. Sote kabla ya kufasiri maneno ya Shekhe, sote Waislamu tunakubaliana kwamba tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata wanaokwenda kinyume na aqida ya maswahaba na wao wanakubali kama malengo yao ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatizo ni nini? Tatizo ni kukosa kuisoma aqida hii. Ndio anasema shekhe, ukitaka kuwafuata masalafu lazima ujue njia yao, lazima ujue njia yao. Fala yumkinu an tattabia salafa illa idha arafta tariqatahum wa atqanta manhajahum min ajli an tasira alayhi. Hauwezi ukawafuata masalaf mpaka ujue njia yao na uiboreshe ili uitembelee. Hauwezi kutembelea kwenye kitu usichokijua. Wa amma maa aljahli fala yumkinu an tasira ala tariqatihim wa anta tajhaluha wala taarifuha, lakini ukiwa mjinga hauwezi ukapitia njia yao na wewe huijui, au tansib ilayhim ma lam yaquluhu au yataqiduhu, naweza kafikia ukawanasibishia kitu ambacho hawakikubali, au kadai kama hii aqida ni ya kwao, kumbe si ya kwao. Taqulu hadha madhhabu salaf, unaweza kusema hii ndio madhehebu ya masalaf, Kumbe sivyo. Kwa nini? Tatizo hukusoma njia yao. Kama yahsulu min ba'dhi aljuhal al'an alladhina yusammuna anfusahum salafiyin thumma yukhalifuna salaf, kama gisi inapatikana kwa baadhi ya watu wajinga kwa leo wanajiita ni masalaf kisha wanawakhalifu masalaf. Wallah, ina kabisa. Sheikh anasema kweli. Mtana mtu anakazia kabisa kwamba sisi ndio masalaf. Aha, wale wengine wenyewe si masalaf. Kwa nini? Kwa sababu hawakubaliani na fikra zetu. Kwa hiyo ni watu katika usalafu kwa sababu hawakubaliani na fikra zako. Huyo anakuwa ni ujinga mtupu kwa ulimi wa Sheikh Taban. Sheikh anaendelea anasema wayatashaddaduna wayukaffiruna wayufasiquna wayubaddiuna. Tukutana watu leo wanakazia, wanamkufurisha yule na wanajiita ni masalafu. Leo pako kundi wanaitwa eti salafiyun takfiriyun, yani masalaf wa kukufurisha watu. Si ajabu yani, baina ya masalaf na kukufurisha watu ni baina mashariki na magharibi. Wayufasiquna, kuna wengine ni wepesi wa kumweka mtu kwenye uovu, wale ni waovu bana, sisi hatuko pamoja nao. Ushahakikisha umeshapitia njia za masalaf. Wayubadiuna, wengine ni wenye haraka kubidiisha, yani yeye adna shay'in indah atabdia, kitu chepesi kwake ni kumbidiisha mtu. Sheikh anasema Al-Fauzani, Allah muhifadhi, as-salafu ma kanu yubadiuna wa yukaffiruna wa yufassiquna illa bidalilin wa burhan. Masalafu walikuwa wamweki mtu katika bid'a au kumkufurisha au kumweka kwenye uovu na fisq, isipokuwa wakiwa na dalili na ushahidi. Ma huwa bilhawa au aljahl. Masalafu walikuwa wamweki mtu katika bid'a kwa matamanio na ujinga. Matamanio, huyu hayuko kwenye kundi letu, basi huyu hayupo katika masalafi, huyu si msalafi, kwa sababu tu hayuko kwenye kundi lako na venye unaona wewe na wenzako. Kubidiisha sio kwa ujinga au kwa matamanio. Unatamani tu huyu hakuwafiki matamanio yetu, haiko miongoni mwetu. Innaka takhutu khutatan wa taqulu man khalafa fahuwa mubtadi fahuwa dal. Hii ndo hali iko kwa leo. Mtu anakata mstari, atakaye khalifu huu mstari, huyo ni mtu wa bid'a, ni mtu mpotofu. Mtu wa bid'a hawi hivyo shekhe. Mtu mpotofu hawi hata kuwa gisi wanavyotamani. Kwa hiyo aqida ya masalaf kama jinsi wanavyoitanguliza mashekhe zetu wakubwa, ndivyo jinsi ilivyo hivyo. Kwa hiyo leo tuko pamoja na msingi muhimu sana ambao tulikutanaga watu wengi hawauelewi, walillahi alhamdu wal minna, tukautengenezea madarasa tukaufahamisha mpaka ukaeleweka kwa wengi miongoni mwetu. Mpaka hivi nikikutana na watu wala sina wasiwasi kwa gisi madarasa yalivyokuwa mengi na maswali gisi yakavyokuwa mengi na bahthi zikawa nyingi, nikajisikia nimejaa. Walillahi alhamdu wal minna. Tunamshukuru Allah kwa neema zake na sio kwa utashi wetu, bali ni Allah ndo ametuneemesha katika hilo. Wewe mwenyewe unaweza kusikia mpaka leo kuna mashekhe wa sunna anaogopa kufasiri mukaddima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman yudlilillahu fala hadiya lah, atakayepotezwa na Allah hana wa kumuongoza. Shekhe anasikia haya kufasiri hivyo, anasema atakayechagua upotofu Allah atamwachia.
Tamwachia njia aliyochagua. Haufasiri vizuri Sheikh Imam, atakayeachiwa ndio kisi Kiarabu kilivyo, waman yudlilillahu, ndio maana atakayeachiwa. Kuachiwa katika Kiarabu ndio hivyo. Waman tarakahu Allah, atakayeachiwa na taraka, aliacha, dhallala, alipoteza. Fasiri vizuri, man yudlilillahu fala hadiya la, hakuna atakayeachiwa hapa katika lugha ya Kiarabu hii hamna tafsiri yake, atakayepotezwa na Allah. Imamu anaogopa kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu watapandisha mkono sheni na swali, Allah apotezaga, atashindwa kupatoka hapo, atashindwa kupatoka hapo msikitini. Kwa nini? Kwa sababu itabidi awajibie kwa aya na hadithi ziko wazi kama Allah anapoteza, lakini yeye anaogopa maswali mengi. Allah atatupoteza tuingize motoni, sana tuzulumu, anaogopa maswali ya hivyo. Kumbe ukitulia maswali hayo ni mepesi kwenye majibu yake. Kwa hiyo ndio tunapiga misumari misumari katika akida za Ahlusunna wal Jamaa. Tungaliki kwenye msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza uko na rukni sita, tunaingia kwenye rukni ya mwisho. Msingi wa kwanza katika akida za Ahlusunna wal Jamaa una nguzo sita. Leo tuko kwenye nguzo ya mwisho, tumeshatembelea nguzo tano, tunaingia ya sita. Walillahi alhamd. Al-imanu bilqadar, KUAMINI MAQADARA. KUAMINI MAQADARA katika Kiswahili mapangilio au alivyopanga Allah. Hiyo ni katika aqida za Ahlusunna wal Jamaa. Mpaka Imamu Ahmad katika akida zake ambazo amesema atakayekhalifu moja katika hizi ni mtu wa bid'a. Taban kwa misingi yake alitaja na hii ya KUAMINI MAQADARA. Ahlusunnati wal Jamaa ya'taqiduna i'tiqadan jaziman la raiba fihi anna kulla khairin wa sharrin fi lwujudi la yakunu illa biqadai llahi ta'ala wa qadrihi, la yakunu illa biqadai llahi ta'ala wa qadarihi. Ukitaka kuwa katika watu wa sunna, sikiliza vizuri hii. Ahlusunna wal Jamaa wanaitakidi kwamba, tena kuitakidi kwa pasenti 100% hawana shaka, hawana hata nyuzi za buibui katika hilo na tande tande, kwamba kila kheri upatayo, kila shari upatayo, au kila kheri na shari katika inayopatikana haiwezi ikawa isipokuwa Allah ndo aliipangia na akaikadiria. Sheikh, ili unastahili uliamini, usiwe na shaka shekhe. Ukienda kufasiri mukadima wa Mtume wala usiwe na uoga, wafasirie vizuri, wafasirie vizuri Waislamu wazi wazi, wavisikie vizuri. Jamani, atakayepotezwa na Allah hana wa kumuongoza. Wafasirie vizuri waelewe, usiweke hata nyuzi za tende tande. Wewe huoni sasa kama tungeshikilia ule msimamo wa kukazia wa kubidiisha watu, angepona mtu nyumbani, sio nyumbani, ulimwenguni shekhe. Ule msimamo wa kwamba Imamu Ahmad ashasema atakayekhalifu mmoja katika hizi akida ni mtu wa bid'a, auoni kama shehe zetu wote tungewabidiisha. Mimi nishakabiliana na baadhi yao nishakabiliana, naambia shekhe, mbona mukadima ukufasiri vizuri? Anaambia sasa, anaanza kukosa la kusema. Sio yeye tatizo, sio yeye, hatuwezi kumbidisha shekhe wetu. Shekhe wetu amezoea hivyo kwenye jamii, na labda amelichukua hilo kwa walimu zake, akawadhania kheri, akaendelea fasiri mukaddima hivyo. Lakini kukumbushana kitu cha muhimu. Ukihisi mtu amekosea, muone, usimsemee pembeni.
Hii ni manhaji yangu, walillahi alhamdu wal minna, ninayo na kuona siri na kuambia lako jambo. Ukitaka ulikasirikie, kama sikukwambia lako jambo siri, na kusambulia kwenye darsa hivi, na kusambua kwenye darsa, lakini sikutaji jina, utajua hili ni jiwe langu hili. Sasa ni wewe kubadilika au kukaidika, ukimbie mawaidha. Ha, Sheikh, hapa umekuwa umenikusudia mimi, sasa nimkusudia nani sasa? Utabadilikaje kama sikukusudii wewe? Kwa hiyo Qur'ani imekuja kukusudia kila nani? Si watu hao hao wenyewe wanafanya mambo. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Qur'ani hiyo Sheikh. Anajutia, anasema nisingemfanya fulani rafiki. Akishaona Allah aseme jina lake, anasema ni fulani alikusudiwa. Sheikh, Qur'ani imekuja kuwakusudia watu ili watu wabadilike, sio ili watu wakasirike. Ingelikuwa na kugusia ili ukasirike, ningekuwa nagusa hata magomvi yangu mimi na watu ya kidunia. Usitaka sigombanake na watu kidunia. Kuna watu kabisa wengi tunakutana kwenye dunia tunagombana, lakini siwazungumzii kwenye mawaidha kwa sababu tunataka kuwatibu watu, ni mambo ya kiakhira ndio tunazungumzia. Kwa hiyo hili jambo lipo nyumbani kabisa, na hiyo dalili ya kuonyesha kama ukiamua kubidiisha unaweza kubidiisha nyumbani watu wote. Nakumbuka nilipokuwa nyumbani nilikuwa nikizungumzia masuala ya makadara, msikiti mzima utanihoji. Tena darasa litakuwa lirefu mpaka saa 3 ya usiku. Tuko kwenye darasa mpaka saa 3 ya usiku, saa 4 darasa linafika huko Sheikh, la baada ya magharibi naenda mpaka kwenye saa 3, watu wanapiga fujo, tunaenda mbali. Na kuna wakati mimi nilikuwa nawafuata watu huko kwa mbali, natoka usiku kweli kweli kwa sababu ya makadara. Watu tu hawakubali, msikitini watu waelewe, lakini tumeenda tunawaelewesha hivi, wengi washaelewa. Hata hapa kwenye darasa letu nakumbuka kwenye ni mwanzo mwanzo kwenye madarasa, gisi nilikuwa nikileta maswali masala, nikileta maswala ya makadara, maswali yanakuja mengi. Tofautisha maswala na maswali. Maswala ni point, kita point ya kusoma makadara. Maswali sasa ndio maulizo yanakuja mengi sana, lakini hivi alhamdulillah sikuwa afadhali. Wala hata baada ya darasa maswali yatakuwa ni madogo kuhusu point, na akiwa mengi pia tunakaribisha fursa ingaliki. Ndugu yangu, hakuna kitu kibaya wala kizuri kitapatikana duniani na mbinguni, kitapatikana isipokuwa Allah likipanga kikadiria. Asikudanganye mtu. Kama Allah kukipanga kukadiria hakiwezi kutokea. Wa anna Allah ta'ala qadirun ala kulli shay'in la yamtani'u alayhi shay'un sha'a. Amini hili Sheikh, Allah ni muweza wa kila jambo, hakuna jambo linaweza likamkatalia kilitaka. Wa huwa fa'alu lima yurid, anafanya atakavyo. Fakullu shay'in la yakunu illa biiradatihi wa tadbirihi wa qudratihi, kila kitu hakiwepo isipokuwa kwa kutaka kwake na kwa kupanga kwake na kwa kukadiria kwake. Wala yakhruju an mashiatihi wa taqdirihi subhana, hakuna kitu kina uwezo wa kutoka kwenye kutaka kwake na kupanga kwake. Wallahu ta'ala alima kulla makana wama yakunu min al-ashya qabla an takuna fi al-azal, Allah amejua kila kilichokuwepo na kitakachokuwepo katika vitu vyote Allah anavijua, ambavyo vishakuwepo, ambavyo vitakuwepo, anavijua hata kabla havijakuwepo. Fil azal, huko zamani kusipokuwa na mwisho na mwanzo, zamani kusipokuwa na mwanzo, Allah anajua. Wa alima annaha sataqa fi awqatin ma'lumatin indahu jalla wa ala, na Allah anajua kama hivi vitu vitatokea kwenye nyakati anazozijua yeye.
Wa ala sifatin makhsusa, kwa sifa maalumu. Anajua hichi kitu kitatokea kwa sifa maalum, kwa sifa hii. Fahiya taqa'u ala hasabi ma qaddarahu subhanahu. Kwa hiyo kile hicho kitu kitatokea kadiri ya jinsi Allah alivyokadiria. Waqaddara almaqadira lilkainati hasba ma sabaqa bihi ilmuhu waqtadathu hikmatuhu. Allah tabaraka wa taala anajua makadara na mipangilio ya vyenye kuwepo kutokamana na jinsi elimu yake ilivyojua na hikma yake ilivyotaka. Wa alima ahwala ibadihi qabla an yakhluqahum, akajua hali za waja wake hata kabla hajawaumba. Wa alima arzaqahum wa ajalahum wa a'malahum, Allah akajua riziki za watu na ajali zao na vitendo vyao. Kitendo fanyacho Allah anakijua shehe kabla hujakianza kukifanya. Wama yasiruna ilayhi min saadatin wa shaqawa, Allah anajua ambayo utamalizia utamaliza uko vipi, uko mtu wa madarasa, mtu wa msikitini, utatoa shahada. Allah anajua, Allah anajua utakapomaliza. Utakufa kwa mtu wa muziki, utakufa wewe ni mwanamke unavaa vibaya, kichwa wazi unatembea, utakufa wewe ni tariku swala, utakufa wewe huswaumu, anajua. Wa ghairi dhalika min shuunihim, utakufa huko, utakufia kwa mfumo, mganga wa kienyeji, mganga wa shirki, naam, Allah anajua. Wa ghairi dhalika min shuunihim, na vingine katika vitu ambavyo watu wanafanya. Wakataba dhalika, akaandika yote. Fakullu muhdathin swadirun an ilmihi wa qudratihi wa iradatihi subhanahu wa ta'ala. Lazima ili kila Muislamu alijue katika akida za masalaf. Sheikh waliandika kwenye vitabu vyao, masalaf waliandika kwenye vitabu vyao, masalaf walikuwa na vitabu vyao wanaandika. Imam Ahmad iko na kitabu chake cha aqida, Al-Imamu Ath-Thawri iko na kitabu chake cha aqida, Abdullah Tustari ana kitabu chake cha aqida, Al-Imam Ash-Shafi'i kuna aqida zake zimenukuliwa. Al-Imam Sufyan ibn Uyayna ana kitabu chake cha aqida. Yani vitabu wanaandika, hizi ndio aqida za masalaf, walikuwa wanaizungumza hii aqida hii ya makada. Yani aqida haina shaka. Cha ajabu watu wa leo wengi hawaikubali kwa kutojua tu maskini. Walikuwa wakipokea kwa mashehe wakiwafasiria mukaddima, atakayeachiwa upotovu na Allah au atakayejichagulia upotovu Allah atamwachia huko. Kuna wengine wafasiri hivyo, eti atakayeachiwa upotovu Allah atamwachia huko huko. Sasa Waislamu wanakuwa hawana lawama kwa sababu mashehe wakuwafasiria hivyo, na ndio mawaidha mengi mpaka leo mimi ningali nayasikia. Na wewe hata ukizingatia mashehe wengi wakifasiri mukaddima utasikia wanafasiri hivyo, mayudlilillah fala hadiya la, atakayejichagulia upotovu Allah atamwachia. Wewe mwenyewe kumbuka, kama ukumbuki, kuwa makini. Yule shekhe ni wa sunna, anaomba tu kukumbusha bwana shekhe, sio hivyo kwenye akida, kwa sababu akiendelea hivyo na Waislamu wataendelea vile kwamba Allah hapotezaji. Kwa hiyo haki isemwe hata kama inapingwa na wengi, kwa nia nzuri na njia nzuri, ili wasije watu baada yenu wakasema Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, ili hatukusikia kwa mashehe zetu. Bali leo inafikia hatua mtu anakwambia mbona tujasikia iliko mashehe wengine? Ameshasikia washehe mmoja, hakubali mpaka asikie kwa mashehe wengine. Kwa hiyo haki isemwe. Wa khulasatul qawl, kwa kifupi, inna alqadara sabaqa bihi ilmu Allahi ta'ala wa jara bihi alqalam, makadara elimu ya Allah tabaraka wa taala imeyatangulia na kalamu imeshaandika. Mimma huwa kainun ila alabad, vitakavyokuwepo mpaka milele. Fala budda min at-taslimi tami walidhani almutlaq lillahi ta'ala fi mas'alati alqadar. Sosikia, inabidi ujisalimishe, kujisalimisha kulikotimia, na inabidi unyenyekee na ufate kufata ambako hakuna shaka kwenye masala ya makadara. Usiwe na shubha, inabidi uamini hivyo jinsi ilivyo andikwa kwenye Qur'an, kwenye hadithi. Lianna alqadara ghaibun, kama wewe hujaelewa inakulazimu ukubali. Kwa nini? Kwa sababu makadara ni katika elimu ya Allah iliyojificha. Walghaibu mabnahu ala taslimi, na katika mambo yaliyojificha Allah ametukalifisha tukubali na akatuita wacha Mungu. Hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaib, uongofu kwa wacha Mungu wanaoamini wasioyajua. Lakini wewe usiyoyajua ukitaka kuleta lojike zako, kwisha kazi yako wewe, habari zako zimekwisha. Kama kipande kikubwa cha Waislamu qadiman wa hadithan, zamani baada ya zile karne tatu bora, na leo kimepotea, ni kukosa msingi wa taslim, jisru taslim, kilalo cha kukubali. Kullu min indi rabbina, hata kama akili yangu haiyaelewi, maadamu ametoka kwa Allah na akubali. Hili limefarikisha wapeponi na motoni, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Qala Allah ta'ala, Allah anasema sunnat Allah, sunnat Allah fi alladhina khalu min qabl, suna ya Allah ambayo ilitangulia kabla. Wa kana amru Allahi qadaran maqdura, Allah tabaraka taala akishapanga bwana ndio hivyo. Katika kile kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoambiliwa muoe mtoto, muoe mke wa mtoto wako, mtoto wake ambaye sio kuzaa. Allah akamwambia Mtume muoe, wewe mkata kesi, akija kukuletea kesi yake muamuru ampe talaka, umuoe wewe. Hilo ni janga lidogo. Wanakuja wakatie kesi mke na mume, unaambia mume mpe talaka, kesho wewe ndio mkata kesi umemuoa. Sipanachimbika padogo hapo, utatengwa shekhe. Belgike kule nimesikia habari watu wanatengana eti kwa sababu alimuoa mke wa fulani. Sasa ni mke wake au alikuwa shaachana, lakini sasa ilikuwa yuko katika mbinu za kumrejesha, wanamtenga shekhe. Ni lepesi hilo. Ndio sasa yeye sio mkata kesi mtume, ni mkata kesi tena ni mke wa mtoto wake wa kulea. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam alimchukua angaliki mdogo akamlea na ndio akamuozesha. Yaani Mtume ni baa mkwe, baa mkwe unaenda kumuoa kama mtoto wako, kwa sababu mke wa mtoto wako ni mtoto wako.
Tena mtume hapo iko na maadui wanamtafutia fasi pe atajikwaa. Kama jinsi unajua shekhe, ukiwa kwenye da'wa, kwenye msimamo, watu wanakuwa wanakutazama na darubini, wanakuchunguza, wanatafuta kosa lako. Hata kosa ambazo sio kosa, hata kosa ambalo sio kosa, wanalazimisha kama iwe kosa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anaambia, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Mtume ulipomwambia yule ambaye Allah alimneemesha, Allah alimneemesha aje? Allah alimneemesha kwa kumtoa katika utumwani. Wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak, na we mtume ukamneemesha ukamfanya ni mtoto wako, ukatangaza. Mtume alitangazaga waziwazi pale Maka, akasema kuanzia leo huyu ni mtoto wangu, ananirithi na mimi namrithi. Ile jambo lilikuwa linakubalika hicho kipindi cha zamani. Yaribu ni ma yuribuhu, litakalomuuzi ndio litaniuzi mimi, ni mtoto wangu. Akawa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Allah mtume akamneemesha akawa katika heshima pale Maka. Kisha akaja Allah ashamwambia, anamwambia ampe talaka mke wake. Mtume akashindwa ule binadamu. Mtume akamwambia ittaqillah, muogope Allah, mvumilie mke wako. Kisha Allah asema watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, ewe mtume unaficha yenye Allah atafichua tu. Subhanallah. Sisi Mungu anamwambia, yani hivyo ndio Allah anateremsha aya ya kumhusu mtume wake. Araaitu, mmeona sasa na mzungumzaji, mimi mzungumzaji, kuna wakati nazungumza kiundo changu hicho ni cha kwangu. Sasa nataka nikusamee mimi mwenyewe, siko ina jisamee, nikusamee wewe? Ah, acha hivyo. Mimi mwenyewe kuna wakati mawaidha yani choma, yani unguza, acha wewe nisikuchome, yani nikupende wewe zaidi ya nafsi yangu. Mpaka Aisha radhiallahu anha anasema katika hii aya, ingelikuwa kama mtume alifichaga wahi hii aya hii angeificha hii. Aisha anasema, Aisha mke wake, watakhsha nas. Sikia gisi Allah anamwambia mtume, unaogopa watu. E mtume, unaogopa watu. Wallahu ahaqu an takhsha, anayestahili kuogopwa ni Allah. Eti mzee fulani ananiambia mimi nisisemi kama mtindo wenye wako wanaweka pesa za riba kwenye maziko eti ya heshima, eti nisiseme nikae kimya, wa ila utaniwekea beef. Ah, acha hiyo ndugu yangu, acha hiyo shekhe, nifiche haki, antasema shekhe, tasema kabisa. Bwana ule shekhe atakuaga, mimi sitakujaga, mkimuitisha mimi siji. Tatizo ni nini? Anawekea beef gani? Anasemaga kama maziko ya heshima ni riba. Hizo bifu zako zitakuwa mwenyewe shekhe. Wewe kama unaona kama sio riba, endelea na rai yako, lakini roho sio salama. Uhuru wa rai unanyima nisisemi. Eh? Unaona bana shehe, haya mambo yetu matatizo yetu ya nani yalitokea ya kuhusu laidi na sulhu, usingeyasema, nisingeyasema au usingeyasema kwenye mawaidha. Sasa sinasema si yanahusu watu wote, watu wasikie la kwao jambo jamani, tuwavumiliane. Mtume sasa anashindwa kuficha hii aya mpaka Aisha anasema angekuwaga amefichaga hii ndio angeanzia. Mimi mwenyewe kuna wakati nazungumza darsa ili linanihusu mimi, na kuna wakati najipona najisema bwana, hapa ni mimi na kwa nafuta darsa. Ndo Allah mwisho akafanya anasema wa kana amrullahi qadaran maqdura. Mtume, hilo likosha pango, nikosha lipanga lazima utamuoa Zainabu bintu Jahsh, mke wa mtoto wako, waseme watakayoyasema, wakitaka waseme.
Na walimsema Mtume kweli, walimsemaga huyu ana haya kweli, anaweza kamuua mtoto, si mtoto wake huyu kabisa, huyu si mtoto wake tu huyu. Wakasema si atakuisha haki, sitabakia pale pale, fanya haki shehe, watasema watachoka. Waqala ta'ala wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, Allah anasema nikaumba kila kitu nikakipangilia makadara yake. Hasha ananiambia bana, inabidi ili Waislamu wasikuulize maswali, wewe badilisha mukaddimu, ubadilishe useme hivi, atakaye achiwa, atakayechagua upotofu Allah atamwachia. Ni fasiri hivyo. Na Allah kwenye Qur'an anasema wa khalaqa kulla shay, aliumba kila kitu, faqaddarahu taqdira, akakipangia makadara. Acha hiyo bana, tunashindwa tena na wazungu, makafiri watushinda. Makafiri wenyewe wanakuambia sema ukweli, hata kama utakataliwa uende ukakubalika baada ya miaka, baada ya muda. Waqala ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, Allah anasema kila kitu tumekiumba kwa kukipanga. Wanasema makafiri, so Allah alifanya wawe makafiri. Unasema hivyo kweli? So Allah alifanya wawe makafiri. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, Mtume akasema la yu'minu 'abdun hatta yu'mina bilqadari, hatuamini mja mpaka aamini makadara, khairihi wa sharrihi min Allah, kwamba ya khairi na ya shari ni kwa Allah. Nataka niwe muwazi. Unajua maana makadara ya khairi na shari? Makadara ya khairi yako sampuli mbili, ima khairi za dini au za dunia. Yote ni Allah ndio alipanga. Yakikutokea wewe mshukuru Allah. Ya dini, ya akhira, mathalan umejaliwa kuingia kwenye darasa hapo unapata thawabu, Sheikh, mshukuru Allah. Mathalan mimi hivi niko na kuzungumzieni darasa mambo ya dini, nimshukuru Allah. Allah ndio anipangia. Ukiwa msalihina, mshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah alikupangia. Ukijaliwa kwenda umra ukawa unaenda mara nyingi hija, Allah alikupangia, mshukuru Allah, na ukimshukuru atakuzidishia. Ukiwa mtu kuna tabia nzuri, uko mcha Mungu, unatoa masadaka sana, zaka, uko na huruma, Allah alikupangia, mshukuru. Kheri ya dunia, ulipata mme mwema, mnapendana, kupenda unampenda, mshukuru Allah. Na mke hivyo hivyo, mshukuru Allah. Uko na afya, huna tatizo, hauna magonjwa, hujuti lolote, mshukuru Allah. Umepata kazi, mshukuru Allah. Masomo yanaenda vizuri, mshukuru Allah tabaraka wa taala. Mambo yako shwari, mshukuru Allah. Hiyo ni makadara ya kheri na shari. Afwan, kheri. Kheri ziko sempuli mbili, kheri za akhira na za dunia. Za akhira zinapata thawabu, za dunia ni zile kupata thawabu. Na shari pia ziko sempuli mbili, inabidi uzikubali zote, shari za dini na za dunia, shari za akhira na za dunia. Ama za akhira, ulikuwa mshiriki, kafiri, Allah alikupangia hiyo. Uko mtu wa bid'a, Allah alikupangia. Mtu wa bid'a Allah ndo alimpanga, hawezi kuisha mpaka siku ya Kiyama. Uko muovu, mzinifu, mla riba, unapenda kamziki, mwanamke ajitembeleza yako na suruali kichwa wazi, yote Allah alikupangia hayo. Muombe akutoemo. Pia na shari za kidunia Allah amezipanga. Uko mgonjwa, Allah akupangia. Ulioa mwanamke ana matatizo, tabia mbovu, mkafikia kuachana, Allah alikupangia. Mme wako ni balaa, ni mtihani umepata, Allah alikupangia. Kazi umefukuzwa, Allah akupangia. Maisha yamezorota, Allah amekupangia. Sasa tufanyaje? Muombe Allah akupe afya.
Ndio maana katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaomba wasrif, anasema Allahumma hadina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wasrif anna sharra ma qadait, wasrif anna sharra ma qadait. Allah tuwekee mbali na shari ulizotupangia. Shari Allah ndiye alikupangia. Hadithi ya Mtume inasema sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume, la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadar, hatuamini mja mpaka aamini makadara, khairihi wa sharrihi min Allah. Tena aamini kwamba kheri zote zilizopangwa na shari kutoka kwa Allah. Wa hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ah, jua lolote lililokupata haingewezekana likukose. Toa shaka shekh, toa shaka wallahi, ukiona na hili jambo hili wala huna stress. Ndege imekuacha unaanza kuhangaika, Allah kashapanga shekh, Allah kashapanga. Wala mume wako mtaachana, Allah kashapanga. Utaachika achika, utakuwa ni kuolewa na kuachika, Allah kashapanga. Utafiliwa, Allah shapanga. Haingewezekana lisitokei. La, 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 unaona wala tumechelewa, hangekufa. Sio kweli. Tumemchelewesha kumfikisha hospitalini, sio kweli. La, amefilia Afrika, angekuwa Ulaya angekufa. Sio kweli, sio kweli. Wa hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ah, kitu ambacho kimekupata haingewezekana ukikose. Wa anna ma akhtaahu lam yakun liyusiba. Mara nyingi hichi cha kwanza ni kitu kibaya, kitu kibaya ambacho kimekupata haingewezekana ukikwepe. Ewa wallahi singelala mule ndani, nilikuwa nimesalimika. Sio kweli shekh, sio kweli. Ile ukosha pangio litakupata tu. Wa anna ma akhtaahu lam yakun liyusiba, kitu ambacho hakikukupata hakingekupata, kitu ambacho kimekukosa haingewezekana kikupate, haingewezekana, kwa sababu Allah kashapanga hivyo, kama hicho kitu hakikupati. Hivyo vitu vinawezekana kwenye mazuri na mabaya. Yaliyokupata mazuri hakuna mtu angeyatoa. Kwenye hadithi nyingine ya Ibn Abbas radhiallahu anhu, nadhani kwamba mwandishi kuileta, na hii ni hadithi aziz kwenye makadara, ndo imenifanyaga mimi kuanzia siku nimejua hii hadithi, roho yangu haidundagi nikitokea na tatizo, labda ubinadamu. Kuna wakati ubinadamu unaniingia, lakini roho yangu haidundagi. Mtume alimwambia Ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimat, kijana, ndani nikufundishe maneno. Idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kumuomba muombe Allah, wala mtu mwingine. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka usaidizi ni Allah. Mkumbuke Allah kwenye hali yako nzuri, atakukumbuka kwenye hali yako ya shida. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Yani hadithi kwa gisi imenogeaga, nimeihifadhi kama gisi ninavyohifadhi Qur'an. Jua kwamba ummati wote wakikusanyika wakunufaisha, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kile kitu ambacho Allah amekuandikia. Walau ijtama'u ala an yadurruka lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Watu wakikusanyika wakudhuru, hawawezi kuthubutu kukudhuru isipokuwa kile kitu ambacho Allah alikuandikia. Illa bishay lam yadhuruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka. Rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf. Kalam ishagamaliza kuandika, kalamu yako ishagamaliza.
Na kitabu chako daftari limejaa, halina nafasi hata ndogo ya kuongeza ka mstari. Yaani huyu atafanya hivi, hamna. Wa ahlusunnati wal jamaa, ukitaka kuwa katika akida sahihi ya masalaf ya ahlusunna wal jamaa, ya'taqiduna bi anna al-imana bil qadari la yatimu illa bi arba'ati umur. Wanaitakidi kwamba kuamini makadara, huwezi ukaamini makadara mpaka vitu vinne vikuhakikikie. Watusama maratiba alqadar, hivi vitu vinne wanaviita yaani hatua za makadara au arkanahu, au wanaita ndo nguzo za makadara. Yaani mtu mwenye ameamini makadara kweli kweli, hivi vitu vinne wewe unavijua, utavijuaje na wewe usikie madarasa? Au sisi ni usikie madarasa wa zamani hivi usikiagi tena? Basi kuna cha sijasikia, viko vingi. Viseme vitu vingine kama sijakwambia, kama hujavisikia, kama kumsikia madarasa wa zamani. Lakini wa hivi sasa wanavielewa hivi vitu, si wakataliwa zamani. Lakini tena wakataliwa zamani ni kwamba eti hawataki kusikia hivyo, sababu washakasikia wakachoka. Ni kama wale walikuwa nasali Maka. Sasa mimi nishasali Maka, ile siku nilikuwa Maka, nimeishi miaka 11, miaka 20, sala moja ni laki. Kwa hiyo hivi sasa mwaka 70 hamtanifikiria. Unanifikiria watu. Watu ashaitanu sawala lahum wa amla lahum, akiamua kuwapendezeshea ni hatari. Leo unaweza kumfanyia mtu da'wa anakujibu ile kauli ya Firauni, wallahi. Unamwambia mtu wewe bwana, hili jambo ni makosa, mashe hamna ya kwenu, wewe una ya kwako. Maana yake sina ya kwangu, ndio nisikutolee mawaidha. Hivyo hivyo kama jinsi Firauni alimwambiaga Musa, wewe utakuja kutuambia aje huko mtume uliuaga mtu hapa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, wewe ulikuwa mkaidi wewe. Ndio Firauni anamwambia Musa ili asimwambie haki. Ndio binadamu tulivyoumbwa. Mwingine anakuambia sio ya tauba inakuaga, niache nifanye kosa nitatubia. Nani anakuambia kama tauba inakuaga hiyo? Unaona unampiga Allah mbaya. Wewe hujui kama katika sharti za tauba inabidi umwahidi Allah kama utarudi. Unatubia na utarudi. Hiyo ni tauba gani? Haikubaliki Sheikh. Amos mshatuambia kama mtu akafanya kosa akatubia akafanya akatubia akafanya akatubia akafanya akatubia, si mshatuambia? Sasa wewe unajikubalisha. Unakubali kama utafanya hivyo. Utatubia ufanye utubie, hiyo tauba haikubaliki. Mimi sikwambia hivyo. Wewe unaenda kinyume. Ni yule mtu ambaye katubia taubatan nasuha, kama hatarudia akateleza, atubie tena hata kiteleza. Lakini wewe unamwambia Allah, Allah nitatubia nifanye, nitubie nifanye, husameheki. Hiyo sio taubatun nasuha. Wa hadhihi al-umuru hiya al-madkhalu as-sahihu li fahmi mas'alati al-qadar. Hivi vitu vinne ndio mlango sahihi wa ili wewe ufahamu qadar. Kama ukuyafahamia hapa, utafahamia kwenye aqida alwasitiyya kule, tutajivinjari zaidi kuliko hapa. Lakini hapa tutakuacha umetepeta, tutakuacha milembe Sheikh. Wala yatimu al-imanu bilqadari illa bitahqiqi jamii arkanihi wa ala alwajhi sahih. Imani yako ya makadara haitotimia mpaka uhakikishe hivi vitu kwa njia sahihi, vihifadhi. Chawe kuvisema kwenye darasa zangu, usivisahau hivi vitu. Ukivisahau utaviamini aje vitu usivyovijua? Naam, inawezekana ukaamini vitu usivyovijua, lakini ili imani ikamilike inabidi uamini vitu unavyovijua. Naam, sisi tunakubali suhufu Ibrahima wa Musa, tunakubali hiyo vitabu na tunaviamini, lakini hatuvijui. Inawezekana ukaamini vitu sio vijua. Naam, mimi najua kuna watu wanaamini makadara vizuri, hata kama hivi vitu hawakuwa vijui. Wakivijua leo tu inakuwa ni nuru na halanu, lakini ili uamini kitu vizuri kijue kwanza. Liannaha mutakamilatun wa ba'dhuha murtabitun wa ba'dhuha murtabitun bi ba'dhin, hivi vitu vinakamilishana na vinaambatana.
Faman aqarra biha jami'an iktamala imanuhu bilqadari, ukiviamini vyote imani yako imetimia ya kuamini makadara. Waman intaqasa wahidan minha wa ankara faqad ikhtalla imanuhu bilqadar, na ambaye atakayepungukiwa na kimoja na akakipinga imani yake imekuwa na mapungufu. Almartabatu lula, cha kwanza alilm, kuamini kwamba Allah amejuaga, Allah iko na ilmu. Wa huwa alimanu bi anna Allah ta'ala alimun bikulli shay, ni kuamini kwamba Allah anajua kila kitu. Elimu ya Allah kuikubali, hakuna kitu isipokuwa Allah anakijua, lazima ukubali hiyo. Fa ilmuhu muhitun bima kana, elimu ya Allah imezunguka vyote vilivyokuwa, wama sayakun, na vitakavyokuwa, wama lam yakun, na ambavyo havijakuwepo. Lau kana kaifa yakun, kama vingekuwepo ingekuwa vipi? Ambavyo havijakuwepo vingekuwepo ingekuwa vipi? Uona miguu miwili, Allah anajua angekupa miguu mitatu ingekuwa vipi? Uko maskini, Allah anajua ingekupa utajiri ungekuwa vipi? Uko tajiri, Allah anajua ungekuwa maskini ungekuwa vipi? Uko Ulaya, Allah anajua kwa hivi sasa uko Ulaya, ungekuwa Afrika ungekuwa vipi? Uko Afrika, Allah anajua ungekuja Ulaya ungekuwa vipi? Ndio maana ukimwomba Allah dua, ndugu yangu, mzanie Allah kheri, mwachie ndio akuchagulie, so umlazimishe. Anaomba tu dua ya kupata visa aende majuu. Umekuja majuu, ulikuwa unavaa majilbabe kule manyumbani, maniqab, unakuja majuu unavaa suruali, kichwa wazi, uko pendana mume wako unatupa nje. Ndio mazuri hayo. Nakalia kuomba tu dua kuja Ulaya. Kuna watu wametoka Afrika wakaja Ulaya, ucha Mungu kazidi shekhe, wanatoa masadaka mengi, wanasaidia miradi mbalimbali ya Kiislamu, wanasapoti mambo ya Uislamu. Mimi kuna dada zangu wanne wamenifurahisha pale Ufaransa, sijawaona tu, lakini wamenifurahisha. Ananiambia al-Ustaz Al-Habib Kudra, hapa kuna mama zetu wanne wamejitolea pesa yao, tiketi yako ya kuja na kurudi, ushiriki hili jambo letu la leo. Ilikuwa hutakuja, lakini wao walisema lazima aje, wakajitolea. Nikawaombea dua za dhahiri na za siri kwa kunizania kheri. Allah atujalie tuzaniwe kheri daima. Wakawa wameniongeza uchamungu, kwa sababu Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wale ambao wanaamini Allah na wakafanya vitendo vizuri tutawajalia wenye kuwapenda. Nimekataa kuyasema hayo kwa urefu kwa sababu pale nilikuwa tuko na mashehe wenzangu, basi tatizo inaonekana ni wewe mwenyewe shekhe, kaja kwa tatizo. Unajua khair usizisemi shekhe. Shekhe, unawazania mashehe wenzako watakufanyia husna. Unasahau kama yule jamaa alikuja kwa Umar bin Khattab pamoja na Abubakar, akaambia Umar, nimeota ndoto. Ndoto gani? Nimeota kwamba wewe ndio uko juu ya makhalifa wote. Umar akaambia qum qum qum, ahlamu naim, ahlamu naim, ahlamu qum. Umar akamfukuza, toka toka toka, ondoka zako, hosh. Ndoto za upuuzi, ndoto za upuuzi, ndoto za upuuzi. Yule jamaa akasema wallahi, lakini Umar anakuwa mkorofi. Umar ndio anaenda anasema mimi ndoto nimeota, sio kusema kama nimefanya niyote, sikulazimisha niyote. Imekuja, nani analazimisha ndoto yote? Imekuja, ananifukuza tena, angenipiga na kunipiga. Huyu ni mkorofi jamani, kumbe ajui hikma. Baada ya Abubakar kufa, Umar akamwambia njoo niambie ile ndoto yako. Akamwambia sio univuruga wewe, wakati nitakwambia umenifukuza ukataka hata kunipiga. Akaambia waihak atadhkur li fadilatan fi majlis Abi Bakr, Abu Bakr, Abu Bakr, unaweza ukazungumza fadhila yangu kwenye kikao cha Abu Bakr. Hivi unamjua Abu Bakr wewe? Unamjua Abu Bakr? Yuqayasu nnasu hatta idha intaha, watu wote wapimwe na vipimo.
Lakini ukifika kwa Abubakar na kipimo hakiwezi kumpima hata. Yeye hapimwi na watu. Nyinyi mtakuwa, yani nyinyi wengine pimaneni, nyinyi wa pili tu, namba moja ni ya kwake Umar huyo. Kwa hiyo katika adabu ndivyo ilivyo. Unaweza ukaacha kuzungumza fadhila fulani mbele ya watu fulani. Kwa hiyo adabu ya Umar atufundisha. Anasema jumlatan wa tafsila, Allah ajua yote yatakayotokea kwa mapana yake na kwa mafupi yake. Wala ya'zubu an ilmihi mithqalu dharratin fi samawati wala fil ard. Allah tabaraka wa taala yani anajua kwa mapana na mafupi yake, kwa mapana na ufupi. Mfano maisha yako ya wewe kuja Ulaya Allah anayejua, hiyo ndio kwa jumla, na pia anajua kwa undani zaidi, utafikia kwenye nyumba gani, nchi gani, utatumika kazi gani, utakuwa unakula nini, alfajiri utakuwa unasali, utakuwa husali. Anajua yote, utamuoa nani, utaolewa na nani, utazaa watoto wangapi, nani atakufa kabla yao, yote anayajua. Ndiyo jumlatan wa tafsila. Wala ya'zubu an ilmihi mithqalu dharratin fi samawati wala fil ard, hakuna kinachomficha mbinguni na ardhini hata kiwe na uzito mdogo vipi. Wa annahu alima mal khalqu amiluna qabla khalqihim, Allah anajua ya waja watakayoyafanya kabla ya waumba. Wa alima arzaqahum wa ajalahum wa aqwalahum wa a'malahum wa harakatihim wa sakanatihim, Allah anajua riziki zao watakavyokula, ajali zao, mida yao, yani kauli zao, vitendo vyao, harakati zao, utulivu wao. Anajua ukiingia ndani utalala saa ngapi, ni dakika ngapi, saa ngapi, sauti itakatika uanze kunguruma. Wa alima shaqiya minhum wasaida, anamjua muovu na mwema. Wadhalika biilmihi alqadimi alladhi huwa mawsufun bihi azalan wa abada, hilo ni kwa elimu yake iliyotangulia ya kabla mpaka mwisho mpaka milele. Qala Allahu tabaraka wa taala inna Allah bikulli shay'in alim, Allah anasema kila kitu anakijua. Almartabatu thania, kitu cha pili. Kitu cha kwanza ni nini? Kujua au kukubali kwamba Allah anajua kila kitu. Cha pili, alkitaba, kwamba Allah ameandika kila kitu. Kisha kubali kama Allah amejua, pia kubali kama ameandika. Ya al-imanu bi anna Allah ta'ala kataba ma sabaqa bihi ilmuhu min maqadiri al-khalaiqi ila yawm al-qiyamati fi al-lawh al-mahfuz, ni kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala kwa elimu yake aliyoyajua aliandikaga yote ya mpangilio ya viumbe mpaka siku ya Kiyama kwenye mbao zilizohifadhika. Wa huwa alkitabu alladhi lam yufarrit fihi min shay, ni kitabu hakikuachaga kitu. Fakullu ma jara wa ma yajri, kila chenye kujiri na kitakachojiri. Wa kullu kainin ila yaumi alqiyama, na kila chenye kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Fahuwa maktubun inda Allahi fi ummi alkitab, vyote vimeandikwa kwa Allah kwenye mama wa vitabu, lawhi mahfuz. Wa yusamma dhikr, hicho kitabu kinaitwa ukumbusho. Wal imam, na kina majina mengi, kinaitwa imam pia. Kwanza ni imamu ni mpaka awe shehe mkubwa, ama imamu wako wengi shekhe, hata kitusalisha kwa imam. Wal kitab almubin, kinaitwa kitabu kiko wazi. Qala Allahu tabaraka wa taala, anasema wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekihesabu kwenye imamu mkubwa, imamu yuko wazi. Yani hicho kitabu sitaka ni imamu wale wa Shia. Imamu hapa ni kitabu Lawh Mahfuz. Waqala Nabii sallallahu alayhi wasallam inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, na Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam inna awwala ma khalaqa Allahu alqalamu, kitu cha kwanza Allah tabaraka wa taala aliumba ni kalamu. Itakuwa ya alqalam ni khabari ya inna. Faqala, Allah akasema uktub, andika. Qala ma aktub, kalamu kasema niandike nini? Kitu cha kwanza Allah ameanza kuumba ni kalamu, akaniambia kalamu andika. Ikamwambia niandike nini? Qala uktubil qadara, andika mapangilio, makana atakayokuwa, wama huwa kainun ila al-abad, na mpaka milele, vyote vitakavyokuwa mpaka milele andika. Kalamu ikaandika, andika. Kitabu cha mzee fulani kina karatasi 100, kaandikwa. Kitabu cha mama fulani, hichi kitabu kitakuwa na karatasi 300, ataishi umri mrefu, inaandikwa. Yanaandikwa yote, karatasi zote zishaisha, kitabu kajaa, kikafunikwa, kikawekwa, hakuna la kuongezeka ndugu yangu. Sasa tusiombi dua, omba na yenyewe si ipo katika hicho kitabu, hiyo dua yako omba na yenyewe ipo. Ma farratna fil kitabi min shay, Allah anasema kwenye Qur'an, hicho kitabu hatukuacha kitu, hapa mchezo. Almartabatu thalitha, tatu, kitu cha tatu ambacho ukiamini kwenye makadara ndio unakubali makadara vizuri. Aliradatu walmashia, Allah kataka kila kitu kinakuwepo, Allah ametaka. Ay anna kulla ma yajri fi hadha alkawn kainun bi iradati Allah ta'ala wa mashiatihi ad-da'ira baina ar-rahmati wal-hikma. Kila kitu ambacho kiko hapa, kila kitu ambacho kinatokea, basi Allah tabaraka taala ndo alikitaka kiwe hivyo, alitaka kiwe hivyo, imma kwa huruma wake, ikiwa ni kitu kizuri cha kheri, mfano kupata watoto wewe, mfano kupata maisha mazuri, mfano kuwa na afya. Allah ametaka hivyo kwa huruma wake kwako wewe. Wal hikma, na kwa hikma yake, ikiwa ni kitu ambacho kinakuuma, mfano umefiliwa, wako amekufa, kazi imefukuzwa, hali ya maisha ni nzito, magonjwa, stress, hapa Allah kwa hikma zake ndio alikutakia uwe hivyo. Ipo hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Allah anawajua waja wake ambao wafanya ni maskini, angewafanya watajiri wangechupa mipaka wakaenda wrong. Na ndio hali tunaona watu wa Ulaya. Kuna watu tunawajua Afrika walikuwa ni wacha Mungu, sheikh wanasali itikafu, lakini hapo wale usiwaambie. Hadithi inaendelea nasema Allah tabaraka taala kuna waja wake aliwajua ni matajiri, kwa gisi ni matajiri. Kama angewapa ufakiri wangefanya maajabu, wangeingia motoni shekh, wangekufuru shekh. Huko Ulaya hauna uaminifu shekh, unakula unawaibia watu hela zao, na huko Ulaya unapata mshahara. Ungekuwa Afrika ungekuwa mbimba. Yahdi man yashau birahmatihi, Allah kwa huruma wake anawaongoza watakao. Wayudhillu man yashau bihikmatihi, na anawapoteza awatakao kwa hikma, hapana kwa huruma, kwa hikma. La yusalu amma yafalu likamali hikmatihi wa sultani, haulizwi yeye kwa nini amefanya hivi, kwa sababu hikma yake imekamilika na ufalme wake na uongozi wake. Wa hum yusalun, lakini nyinyi ndio mtaulizwa. Wama waqa'a min dhalika fa innahu mutabiqun liilmihi as-sabiq al-maktub fi al-lawh al-mahfuz, kila kitu kitatokea kinaendana na elimu yake iliyotangulia, kimeandikwa kwenye zile mbao zilizohifadhika. Famashiatu llahi taala nafidha, kwa hiyo kutaka kwa Allah lazima kutokee. Wa qudratuhu shamila, na anavyo kusudia lazima yani vikamilike na vienee kila kitu. Masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun, anavyotaka Allah vinakuwepo na vyenye hataki haviwepo. Fala yakhruju shay'un an iradatihi wa mashiatihi, hakuna kitu kinatoka kwenye kutaka kwake na matakwa yake. Qala taala, Allah akasema watashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamtotaka isipokuwa kile kitu ambacho anataka ndio Mola wa walimwengu. Subhanallah. Na watu wa motoni watakaoingia motoni, Allah anajua kama wangetoka motoni wakarudishwa duniani wangefanya vipi. Allah anatuambia Qur'an, Allah anatuambia kwenye Qur'an, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, watu watakapoingia motoni watalia sana. Watu wakiingia motoni watalia sana, Allah, tukujua kama hali ni hii, hatukujua, turudishe duniani. Walau tara idh wuqifu ala nnari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina. Allah anukuu kwenye Suratul An'am, watasema watu mkiwaona gisi watu walisimamishwa kwenye moto wa Jahannam ili wauingie, watasema ya Allah, turudishe, tulikuwa tunasikia haya mashehe wanayasema, tulikuwa tunahakikisha, tunajionea kwa macho, kusadiki kwa toma, Allah turejeshe, tutajitahidi kusikia madarasa, tutasali, tutaswaumu, tutakuwa watu wema. Allah ajibu anasema wala uruddu la adu liman, waongo wakubwa nikiwarejesha watarudia yale yale. Moja utana na mwanadamu yuko kitanda cha hospitalini, ya Allah, Allah jamani, wallahi hali niko yemu, Allah akiniponya wallahi mimi nitaenda msikitini, sitatoka msikitini, nitasali, nitakuwa msalina. Akitoka anasahau shekhe, anasahau. Mimi kuna mtu amenihadisia alipokuwa Ulaya alimkaidikia Allah, wakimwambia kuhusu sala, anambia sala hiyo sio ibada yetu, ni ibada ya Waarabu. Anamwambia sisi Waafrika tuna dini yetu, dini yenu ni nini? Anakataa shekhe, kwani Muislamu yuko Ulaya, yuko na kila kitu. Allah akampiga mtihani mdogo, wakamrejesha Afrika, akala dili fulani na watu fulani, ya mimi sinikubali kama mimi niko hapa, nikataeni. Wakamkataa wazungu, wakashangaa, wakamrudisha Ulaya. Wanaomjua wanasema ni hivi ni mcha Mungu, lakini wengine wanasema hivi amesharudi kule kule, maana yake alikuwa mcha Mungu kwa miaka 5 akachoka. Wanadamu wala uruddu la adu lima nuhu an, Allah anasema hao hata wajilizi tukiwarejesha ni yale yale, ni yale yale. Waqala nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema inna quluba bani adama kullaha baina isba'aini min asabi'i rahman, roho za wanadamu zote ziko kwenye vidole vya Allah tabaraka wataala viwili. Min asabi'i rahman, roho zote za wanadamu Allah ameweka kwenye vidole vyake viwili. Ka qalbi wahidi, hizi roho za wanadamu zote kwenye vitanga, kwenye vidole viwili vya Allah ni kama roho ya mtu mmoja. Yusrifuhu au yusarrifuhu haithu yasha, Allah anabadilisha atakavyo, anavibadilisha atakavyo. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na ndio maana Mtume alikuwa anaomba dua sana, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. E Allah mwenye kubadilisha badilisha roho, acha roho yangu kwenye dini yako, acha roho yangu katika kutii. E wallah, ayo wallah. Ibn Mas'ud alikuwa anasema mwenye anataka kumuigia, ukitaka kumfuatilia mtu mfuatilie aliyekuwa, kwa sababu aliyekuwa hai anaweza kabadilika. Sheikh, aliyekuwa hai la yu'manu lahu min alfitna, mtu yuko hai haaminiki. Fitna inaweza wallahi, fitna ikija inakuwa wanadumkia wanaume kwenye fitna wenye busara zao na elimu zao. Sheikh, mtu anaingia kwenye fitna, leo ulikuwa naye, kesho hauko naye. Leo alikuwa anakupenda, kesho anakuchukia, anakuwa adui mkubwa. Leo alikuwa ni rafiki wa karibu, rafiki wa nguoni, kesho anakuwa adui au hatari, yuko tayari kukuua. Juzi alikuwa tayari yeye afe badili yako, leo yuko tayari ufe kwa thamani yoyote. Tunatafutana na sumu, Sheikh. Watu muombe sana Allah tabaraka wataala tupe thabati. Wallahi watu wamepinda. Kuna watu wengine kabisa akiwa na kazi anakuwa mcha Mungu, akikosa kazi so utasema kama sio yeye. Tuombe Allah sana. Almartabatu rabi wal akhira, fungo la mwisho, ili wewe uamini makadara kweli kweli lazima uliamini, na ndio la mwisho hili la nne, alkhalqu, kwamba Allah amejua kisha akaandika kisha akataka kisha akaumba. Sasa hiya al-imanu bi anna Allah ta'ala khaliqu kulli shay la khaliqa ghayruhu, hakuna aliyeumba, yeye ndiye aliumba kila kitu, wala rabba siwa, hakuna mola kinyume naye, wa anna kulla man siwa Allah ta'ala makhluqun mawjudun min al-adam, kila kitu ambacho si Allah kimeumbwa na kimekuwepo, kilikuwa hakipo. Kainun ba'da an lam yakun, kimekuwepo, kila kitu kina mwanzo isipokuwa Allah. Fahuwa khaliqu kulli amilin wa amali, Allah alimuumba kila mtendaji na kitendo chake. Wa kulli mutaharrikin wa harakatihi, na kila mwenye kutingisika na mtingiso wake. Fala yaqa'u fi hadha alkauni walwujudu shay, katika ulimwengu na katika kupatikana huku hakuna kitu ambacho kinapatikana illa wa huwa khaliqu, isipokuwa Allah alikiumba subhanahu wa ta'ala, alitakasika kila kitu alikiumba.
Qala Allahu tabaraka wataala, anasema wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, Allah aliumba kila kitu akakipangilia mpangilio. Anna Allah taala huwa alkhaliqu almutafarridu bilkhalqi walijad, Allah ndio pekee aliumba na akaviweka vitu. Fahuwa khaliqu kulli shay'in bila istithna, aliumba kila kitu bila ya kubagua chochote. Qala tabaraka wa taala, aliumba aliyetakasika. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah aliumba kila kitu na kwenye kila kitu ni wakil. Wa qala taala dhalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay, akasema tena Allah tabaraka taala yeye ndio mola wenu ameumba kila kitu. Wa qala taala hal min khaliqin ghairu Allah yarzuqukum, akasema je, kuna mola kinyume na Allah tabaraka taala? Kuna aliyeumba kinyume na Allah anakuruzukuni? Fahuwa subhanahu khaliqul ibadi wa afalihim, Allah ndo aliwaumba waja na vitendo vyao. Wa anna kulla ma yajri min khairin wa sharrin wa kufrin wa imanin wa ta'atin wa ma'siyatin sha'ahu Allahu wa qaddarahu wa khalaqahu, na kila kitu ambacho kinajiri cha kheri na cha shari, cha ukafiri na cha imani, cha kumtii Allah, cha mahaswi, Allah amekitaka na akakipangilia na akakiumba. Anasema Allah, wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah, hamwezi mkaamini mpaka Allah ataki. Waqala taala, na Allah akasema qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana, hatutapatwa na lolote isipokuwa lile Allah alituumbia katika suratu Tauba. Waqala taala, na Allah akasema tena wallahu khalaqakum wama ta'malun. Hii ndio aya funga break katika huu mlango, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni na nyinyi na mtendavyo. Kile kitendo chako cha kuamkia kazini Allah ndo alikiumba. Karibuni maswali yenu. Wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Wa iyyakum.
Naam, naona mpaka sasa hakuna swali lolote lile, labda tutizame kwenye YouTube kama kutakuwa maswali.
Naam, naam.
Naam, naona mpaka sasa na YouTube hakuna swali. Kwa hiyo kama kuna mwenye anaweza kuongea moja kwa moja anakaribisha inshallah.
Na kwenye Facebook pia.
Naam, check na Facebook na kwenye pia naona hakuja kuwa swali.
Sawa sawa.
Naam, kuna ndugu zote wamesema wakuwa wanaandika, kwa hiyo kama unaweza kuwa na subira kidogo, inshallah Allah akubariki.
Amina, amina. Acha tuwasubirie kidogo.
Naam Sheikh, kuna mwenye ameniandikia message amesema, anauliza anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Anasema Sheikh, nimesikia unasema kama hata dua pia ziko kwenye makadara, kumbe haina maana ya kufanya chochote sasa kama kila kitu kimeandikwa.
Naam, haina maana kufanya chochote. Kama ufanyi chochote na yenyewe imeandikwa. Ukija kufanya chochote na yenyewe imeandikwa. Kama utaacha kufanya chochote imeandika kama huyu ataacha kufanya chochote. Wewe umesikia leo kwenye darasa Allah ameandika harakati zao Na akaziumba, amezijua, akazitaka na kukaa kwao bila kufanya chochote. Allah amejua na akaumba na akataka na akaandika na akajua. Sasa vipi mtu tauliza ukasema, sasa kumbe hakuna kufanya kitu kwa kujua tu kama Allah anaandika ndio usifanye, bali sasa ndio ufanye ili Allah kuandikie. Hivi wewe ukijua bana, kuweni makini, kuna watu, kuna wakamere, si utaboresha? Utaboresha. Sisi tuko na rafiki yetu, rafiki yangu mmoja wa karibu kabisa, yeye huwa hawaamini wazungu, anasemaga hawa jamaa na machumbani kwetu waliweka makamera, yeye kila nafasi anakuwa iko makini, anasema hawa watu wabaya sana, wahuni hawa, kamera wanatutazama, kaeni makini. Mtu anajipanga vizuri. Bana, kuna wakati tunaingia kwenye sali ya kucheza mpira, naambia bana, msiharibie haribu vitu ya watu, kweni makini, kuna kamera kuna waona. Tumeona sasa. Kwa hiyo ndugu yetu, maadamu Allah ameandika na Allah amejua, ndio boresha, fanya vizuri ili vile vizuri unavyofanya ndivyo Allah awe amekuandikia. Na hiyo ni mmoja katika faida nyeti za makadara. Wallahi, Allah ameisema kwenye sura tu Al-Hadid. Katika faida ya makadara ni kwa sababu mtu ukijua makadara vizuri, ni kwa sababu sasa utafaulu kwenye jambo Allah akakuweka juu ya watu, usiwadharau. So nawe kama umekuwa daktari, usijaka ni ujanja wako kuwa na maakili mengi ukawapuuzia watu. So kama wewe umekuwa shehe mwenye kujulikana, usiwapuuzie watu. Allah ndiye alikupa hivyo, angetaka angekunyima wewe kawapa wenyewe. Ukiwa juu, hapana kuwadharau watu, bali kadiri unavyowekwa na Allah juu ndivyo jinsi unavyostahili kuwa mnyenyekevu, ndivyo jinsi unastahili kujishusha. Allah kama alikupa pesa, zidi kuwa yani kuwa mnyonge, zidi kuwa mpole, zidi kuwahurumia maskini. Wanakoseaga sana wale watu wakutana kwenye familia yake, pako matatizo baina yao, anaenda Ulaya sasa hivi nitawakomesha. Nilipokuwa Afrika mlikuwa mnaona kama mimi ni mtu mpumbavu, sifai na nini, nitawakomesha. Sasa fulani anakutafutaga au fulani achana naye, mblock, msimpi namba yangu. Kwa nini? Kwa sababu bifu yako ina hii hapa. La la la. Allah tabaraka wataala alipompandisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia aje? Wakhfidh janahaka lilmu'minin, hivi uko juu ya waumini wote, jishushe uwe chini yao wote. Hivyo Sheikh, hivyo Sheikh. Kwa hiyo maadamu tunajua kama Allah ametuandikia yote na akatupangia yote, ndo tufanye vizuri, ili yale tunafanya mazuri tupambane, tuchoke, ili yale ambayo tunapambana tunachoka ndo yawe Allah ametuandikia. Na ndio maana maswahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye makaburi, alikuwa hadisia habari za makadara, wakauliza swali hili ndio aliuliza ndugu yetu, wakasema kumbe sasa tukae. Mtume akaambia la i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la, hapana, bali ndio mfanye juhudi, kwa sababu kila mmoja wenu amerahisishiwa kila alichoumbiwa. Wallah, wallah, kama wewe umeumbiwa mambo ya dini, utasikia ni mepesi tu, na utasikia roho inayakubali, hata akiwa magumu utasikia roho inakubali. Wapenda kusoma Qur'ani, ndugu yangu, kwa kweli una kichwa kigumu kwa kweli, yaani unasoma Qur'ani, unasoma muda mwingi, mimi siwezi. Wewe hukuumbiwa hivyo, yeye ndio aliumbiwa. Lakini ndugu yangu akiweka mziki, yuko tayari shehe kusikia mziki muda wote, na kulala anaweka mziki, yuko anapika anaweka mziki, yuko anakaa anapiga mziki, kwenye kikao mziki, kwenye harusi mziki, yaani mziki, kwenda gari lake ni mziki. Na kuna mtu mwingine akisikia mziki kichwa kinauma, wallahi. Mtume akasema fanyeni, kila mtu aliumbiwa, alirahisishwa kile alichoumbiwa. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, naweza kuwa nilifanya haraka kwenye meseji yake.
Naam,
Alimalizia akasema inaonekana kama sisi tuko viparata, alafu Mungu alikuwa anatucheza dame. Kwa nini atuhukumu?
sisi tuko parata, Allah tucheza damu. Ajibu, nimemwelewa, japokuwa lugha yake ni lugha ya kwenye vijiweni, lakini nimemwelewa. Kwenye haki ya Allah angetumia lugha ya vijiweni, lakini nimemwelewa. Sisi tuko viparata, Allah tucheza damu. Sasa Allah anacheza damu na nani? Kwa sababu damu lazima watu wawili. Allah tucheza na nani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, ingelikuwa yupo Mungu kinyume na Allah pangeharibika. Shekhe wa Mungu alikuwa wawili, pangeharibika. Kwa hiyo Allah tabaraka wataala ametupaga mashia. Hili ndio tutakuja inshallah kwenye darasa la pili. Leo tuko tunazungumza mashiatullah, utashi wa Allah, lakini darasa litakalokuja tutazungumza sana mashiatul abd, utashi wa mwanadamu. Sisi na sisi tuna utashi wetu. Sisi sio kama viparata havina utashi. Viparata havina utashi. Ukikiacha hivyo hivyo akiendi mpaka ukisukume pale, sukuma pale mpaka umeshinda mchezo wa dame. Sisi sio hivyo. Sisi Allah tuwekea utashi. Kwa ushahidi anasema kwenye Qur'ani, liman shaa minkum an yastaqim, atakayetaka miongoni mwenu awe na istiqama. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala atatuadhibu sisi wakati tutafanya makosa kwa utashi wetu, lakini nakukubalia muulizaji, kuna wakati sisi tunakuwa tuko viparata. Ukifanya dhambi katika hali yako uko kiparata, Allah hatakuadhibu. Maana hikma zake na jinsi anatupenda. Lini mwanadamu anakuwa kama kiparata? Allah yani, Allah subhanahu. Vipi mwanadamu anakuwa kiparata tu anapelekwa? Ni pale ambapo unafanya kitu huna utashi wako. Si inatokeaga hiyo eh? Aje hizi habari zilikuwa zinatokea zamani, tungaliki tunasikia nyumbani vita vita, mnasafiri mnaenda Rwanda, wanakamata njiani, wanakulazimisha wewe utamzini huu na huu mzini huu. Wewe huna utashi hapo, ni kiparata tu. Likitokea lile, maanake Allah ametaka, wewe hukutaka, Allah hatakuadhibu abadan, kuadhibu kuadhibu. Na ndio maana akashusha aya akasema, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadra. Ammar bin Yasir ndio imemteremkia hii aya, walimwambia mkufuru Muhammad wa ila tunakuua, akamkufuru. Huyo hapa kapelekwa kama kiparata. Alipoenda kwa Mtume analia, Mtume akamwambia wakirudi tena kukwambia umkufuru Allah, basi na wewe rudi kumkufuru. Wakirudi rudi. Sawa. Kwa hiyo pale huna utashi, lakini ukitaka ukafanya likafanyika kweli kweli, Allah ametaka. Allah ametaka. Kwa ukampigia mwanamke simu akaja mkazini, Allah ametaka. Na wewe umetaka, umpigia simu ya nini? Kwa hiyo Allah hatakuadhibu kwa sababu alitaka, atakuadhibu kwa sababu na wewe umetaka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Allah hatuwadhulumu watu kitu, lakini wao ndio wanajidhulumu nafsi. Kwa hiyo sisi tuko tofauti na viparata. Sisi tuko tofauti na majani. Majani upepo ukija unayarusha, hayana utashi.
Yenyewe anasimama tu. Sisi ambao tuko na akili tuko tofauti na wasiokuwa na akili, wendawazimu, hawajui wanachokifanya. Tuko tofauti na wenye kulala, hawajui wanachokifanya. Tuko tofauti na watoto wasiojua wafanyacho. Sisi ile akili yetu inakwambia hapa ni nzuri, fungua Zoom utasikia darsa. Hapa kabisa ni kamziki kameharamishwa, lakini kula raha, pata raha. Akale kafila mkono alivaa vibaya, lakini pata raha, jipe raha. Kweli ukivaa majilbabe utakuona kama umechelewa chelewa, piga kasuruali, kwa umependeza wewe, kasuruali kana kunata. Nywele zako zitakuwa nzuri bana, nywele zako ni nzuri, unafunika nywele. Sasa mambo gani haya? Bawala.
Naam Sheikh, mwingine hapa ameuliza anasema swali langu nauliza hivi, anasema kazini mtu akipata ajali huwa anatunzishwa kama kawaida, na kuna pesa ya siransi huwa inatolewa kama pole anapewa, ila baada ya kudai hiyo pesa inabidi uidai hiyo pesa ndo unapewa. Sasa swali lake linakuja, anasema hata kama utakuwa umejiumiza unatibiwa na ukidai pesa za asiransi unapewa za pole. Sasa swali lake inakuwa vipi hukumu ya hiyo pesa? Maana ajali ni makadara, ndio ilikuwa ilishapangwa. Barakallahu fikum.
Kweli swali pia alipolichomeka anatupa muda mgumu wa kuweza kuchakachua yote. Alichomeka fasi ambapo ni pazito, kwani kwa sababu ametulazimu kwanza tuanze kuzungumzia hii assurance, kisha tena turudi kwenye makadara. Na hii hata angepiga mfano wa kihalali hatugeenda huko huko, lakini madamu ashauliza tutambaye. Assurance nyingi ni riba, assurance nyingi ni riba. Wewe uko kazini, wanakukaa wanakukata hela, wanakukata hela, wanakukata hela, eti siku utaingia kwenye chômage watanani, utaingia katika ukikosa kazi watakuwa wanakulipa. Kwanza panakuwa mwenye kufaidika na mwenye kukasirika, riba. Na ndio hata hii haya maziko tuliwaambia hivyo, hiyo ni riba katika hiyo sampuli mmefanya kiasiransi. Asiransi ya gari kwamba ikifanya aksida watakulipa riba. Ukilazimishwa sawa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, umelazimishwa, lakini pasipo kulazimishwa usiingie katika hizo asiransi. La kwanza hilo. Pili, masala ya makadara ndiyo haukukataliwa eti kwa sababu ushaandikiwa ndo usitafute haki yako. Makadara yaseme hiyo. Unaona wewe kwenda kwako kazini ni makadara, kupokea kwako mshahara mwisho wa mwezi makadara. Bora hujasema siku hata moja bana, mimi naacha kwenda kazini, siende kule kazini kwa sababu Allah shanipangia nitapata hela hii mshahara mwisho wa mwezi. Mbona uache? Ukiacha hupati ule mshahara na Allah amekuandikia hivyo, hutaupata. Ukienda unapata mshahara na Allah amekuandikia hivyo, utaenda upate. Ukitaka kusema mimi nataka niache swala kwa sababu ashatuambia kama Allah ashatupangia. Ukitaka kusema mimi nataka nifanye maasi kwa sababu Allah ashatupangia, basi chukua hiyo mfano wako na kwenye dunia yako tuone sasa, kwa sababu kheri za dunia na za akhera zinaendana sambamba, kama nilivyosema kwenye darasa. Shari za dunia na za akhera zinaendana sambamba. Kama jinsi ukienda kunywa pombe, ukanywa pombe, ni kweli Allah alikupangia, kwa sababu haiwezekani unywe pombe kama Allah akupangia. Ukiweka mziki kwenye TV yako, kwenye simu yako, ni kweli Allah alikupangia, maana Allah hangepanga, hangetaka TV ingekataa kuwaka. Allah yuko na huo uwezo. Simu ingepiga pancha, Allah yuko na uwezo. Sasa tuna watu wa Afrika, Allah anawarehemu, hakuna connection ya kusikia mziki, hamna. Anatafuta hiyo, anaweza kusikia mziki, lakini wapi connection ya Afrika hii inagusa pressure. Allah amekurehemu, mshukuru Allah wewe. Ulaya watu wanatepetesha shekhe, Allah alikupangia shekhe. Sasa ukisikia unapata dhambi zile za wewe kufanya. Vile vile kama mambo ya kidunia, ukinywa sumu ukafa, ni kweli Allah alikupangia kama utakunywa na utakufa. Kunywa sasa sumu, ona. Ukinywa maji machafu ukaumwa, ni kweli Allah alikupangia utayanywa na utaumwa. Kunywa sasa, bora ni akhera tu, ndo acha basi nijifanyie, acha nijiachie, acha nijipangia. Na Imamu Ali radhiallahu anhu alipotoa hiyo hoja kwa Mtume swalla salam, Mtume akamwambia jitahidini msimame usiku msali. Wakasema kama Allah hatupangia tutasimama, kama kutupangia hatasimama. Mtume akapiga makofi, anasema wakana insanu akthara shay'in jadala, mbona wanadamu wabishi sana? Yaani maana yake sisi kwenye mambo ya kiakhira ndio tunabishi, lakini mambo ya kidunia hatubishi. Unataka mtu anakuambia mimi nitaacha swala, washa tuambie kwenye darasa mimi nitajifanyia makosa, madhambi, washa tuambie kwenye darasa kama tumepangiwa. Huyo ndio mwenye anaheshimu kazi yake mpaka roho inaweza ikahama. Yaani kazi hiyo utaingia saa 1, yeye ameamka saa 10. Saa 10 ndio ameamka. Kazi saa 1 lazima niende mapema pale, unajua lazima alfajiri siku yenye hana kazi anapitiliza alfajiri, amepitiliza. Na mbona umepitiliza? Usingizi ni mwingi. Mbona mambo ya dunia usingizi sio mwingi ndugu yangu? Allahu a'lam. Allah jazaik.
Naam Shekhe, naona hakuna swali lingine.
Alhamdulillah, tumalize darasa la leo. Masala makadara yameshafahamika kiasi fulani, mashallah. Maana kwa zamani nadhani kwamba darasa lingechukua saa 2 au saa 3 tungekuwa tunaenda. Ukipata zile darasa za makadara tunaenda mpaka kwenye saa 3 tu tunapambana. Lakini hivi alhamdulillah saa yetu ni moja na dakika zetu 30 za maswali. Tama al-amru wa madha wa anqadha. Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik. Allah tunakuomba ucha Mungu, matahulu bihi bainana wa baina maasiyatik, utakaotuweka mbali na maasi, min taatika wa tuballighna bihi jannatak, tupe taa itakayotufikisha kwenye pepo yako, min alyaqini ma tuhawinu bihi alaina masaiba dunya, tupe vifua vipana vitakavyotuonyesha matatizo ya duniani madogo. Mati'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, tuachie nguvu zetu, masikio yetu, macho yetu, maadamu tuko kwenye maisha mpaka siku tutakapokufa. Waj'alhu alwaritha minna waj'al tharana ala man zalama, tupe warithi mlipize kisasi atakayetudhulumu. Wansurna ala man adana, tunusuru kwa atakayetufanyia uadui. Wala taj'al musibatana fi dinina, usijalie musiba kwenye dini yetu, labda kwenye dunia. Wala taj'al dunya akbar hammina, usijalie dunia kawa ndio hamu yetu kubwa, wala mablagha ilmina, wala fikra zetu zote kawa duniani. Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allah usimpe nguvu juu yetu asiyetuhurumia, asiyekuogopa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.